Unasema nukuu za Kaka Fredi.
Zipo. Sikiliza.
Moyo wa kusamehe hubeba mafanikio makubwa zaidi kuliko moyo wa visasi. Maumivu usiyoyaweza wewe, basi usimpe mwenzio, jaribu kuwa na utu. Maneno yako yanaweza kuongeza au kupunguza uaminifu kwa watu. Ukiwa mkimya kipindi una hasira, itakusaidia sana kupunguza majuto baadaye. Kama unajua umepotea njia, rudi, haijalishi umeshafika umbali gani. Kuanza upya sio ujinga wala kupoteza. Ni bora uanze upya ufike salama kuliko kuendelea kutokomea gizani. Usipoteze muda kujaribu kuwalazimisha watu wakupende, ila tumia muda wako kwa wale wakupendao. Kuna sababu nyingi nzuri za kuwa na furaha. Kwa nini ubaki na sababu moja tu inayokuumiza? Jifunze kuomba siku zote, haijalishi una matatizo au huna. Kama ulifanya, ulifanya, na kama hukufanya, hukufanya. Namna nzuri ya kubadili zamani ni kutenda vyema sasa na siyo kujilaumu. Upendo ni asili kutoka kwa Mungu. Chuki inafundishwa na binadamu hasidi. Mwenyezi Mungu ana njia zaidi ya milioni 1 za kutatua tatizo lako. Kuwa na imani na yeye. Jitahidi sana kabla hajakusaidia kwa mara ya tatu. Uwe umemsaidia japo mara moja. Usiwe tegemezi kwake. Maisha kusaidiana. Sio kila dhoruba linalokuja huharibu maisha yako. Jingine linakuja kusafisha njia yako. Sio kila siku itakuwa nzuri kwako. Lazima upitie huzuni ili uweze kutofautisha kati ya huzuni na furaha. Ukarimu ndio lugha pekee ambayo humfanya kiziwi kusikia, kipofu kuona na bubu kuongea. Usimkumbushe mtu mema yako, acha dunia imkumbushe. Marafiki wapo na watapita, ila hali ya nyumbani kwenu itaendelea kudumu endapo ukijifanya umesahau ulipotoka sababu ya hao hao marafiki. Dunia ina watu wachache wa kukutia moyo na ina watu wengi wa kukuvunja moyo. Chagua unaotaka kuwasikiliza. Kwa mtu aliyefanikiwa, sio mpaka uwe na kazi nzuri, sio mpaka uwe na nyumba nzuri, sio mpaka uwe na simu nzuri, sio mpaka uwe na nguo nzuri. Unahitaji kuwa na mawazo chanya, mawazo mazuri. Changamoto ndizo humchagua mshindi. Katika haya maisha, jifunze kusamehe kuliko kulipiza kisasi. Kumbuka, hakuna usaliti wa bahati mbaya. Mipango ilishapangwa dhidi yako zamani. Kuwa mwangalifu. Unaweza kunijua lakini usinielewe kamwe. Juhudi bila malengo ni sawa na neno bure. Kwenye maisha ya kutafuta riziki, nidhamu ni muhimu kuliko elimu. Moyo ukiwa sehemu sahihi, furaha hailazimishwi. Kupuuzia jambo lisilo la msingi katika haya maisha pia ni njia mojawapo ya kutumia muda wako vizuri. Wanaamini tutashindana nao hali ya kuwa tunafanya bidii. Unapofanya bidii, usijali mazungumzo ya watu. Kila mahusiano yana sheria, kanuni na taratibu zake. Hivyo, kama unahitaji kuwa huru, ishi peke yako. Ikiwa umepewa pumzi, basi huna sababu ya kukata tamaa, kwani huijui kesho yako italeta hadithi gani katika maisha yako. Inaweza kuchukua miaka kupata uaminifu kutoka kwa mtu au watu, lakini kwa sekunde moja tu unaweza kupoteza uaminifu wote. Wakati mwingine tunapunguza mazungumzo na watu, sio kwamba tunawachukia, bali kwa kuwa wao wanatuona sisi hatuna maana mbele yao.
Mwenyezi Mungu amekupa hiyo changamoto ili waonyeshe wengine kuwa inawezekana mbele zake. Maisha ni matamu endapo uko au una furaha, lakini yanakuwa matamu zaidi kama wengine watakuwa na furaha kwa sababu yako. Jifunze kupenda bila hali, kuongea bila nia mbaya, kutoa bila sababu na kujali watu bila mategemeo. Ukweli ni kwamba tunaishi maisha ambayo ni vigumu hata kuwasimulia watu wakaamini. Sema tu Mungu wetu ni mwema sana, kamwe hatuachi kumtegemea. Kwenye dunia hii neno milele halina nguvu kabisa, maana wote wanaoahidi kudumu nasi milele ndio hao hao wanaotuondokea bila kutuaga. Kuwa makini na asemaye milele. Wanaweza wakawashawishi watu wakuchukie, lakini hawawezi kumshawishi Mungu aache kukubariki. Jifunze tu kuwa na uvumilivu. Kuna baadhi ya vitu huwa haviji haraka kama unavyodhani. Kupitia makosa ya wengine, mwenye hekima huwa anajisahihisha, lakini mpumbavu huyatumia maneno kama nafasi ya umbea kuyatangaza kwa watu. Maneno ya kejeli waliokuambia kipindi una shida yatunze sana, watahitaji tena baadaye watakapokuja kwako kwa aibu huku wakijichekesha. Huwa tunakutana na watu kwa sababu maalum. Wengine huwa kama baraka kwetu na wengine ni kama funzo la kutufunza. Kugombana ni kitu tunachotakiwa tukiepuke sana, maana kina uwezo wa kutufanya tusahau matukio elfu na maelfu ya upendo ambayo tuliyafanya pamoja ndani ya dakika moja. Rafiki wa kweli hawezi kukuacha kwenye shida. Hujanielewa na maanisha pia anayekuacha kwenye shida si rafiki wa kweli. Maji machafu huwa hayazuii mmea kukua, hivyo kamwe usiruhusu maneno mabaya yazuie jitihada zako za maisha. Usinihukumu bila kunifahamu na wala usinichukie bila sababu. Naweza nikawa sio mtu sahihi, lakini si kwa kila mtu. Acha kufananisha maisha yako na ya watu wengine ambao wapo safari tofauti na wewe. Tazama nyuma kwa moyo wa shukurani, tazama mbele kwa moyo wa tumaini, lakini pia watazame waliokuzunguka kwa moyo wa msaada. Jifunze kuwa na shukurani pale Mungu anapojibu ombi lako, lakini jifunze kumshukuru zaidi pale Mungu anapokufanya wewe kuwa jibu la ombi la mtu fulani. Ogopa kujiona sawa baada ya kumfanyia mwenzio ubaya. Sio kila kitakachokupendeza kitakufaa. Kuwa mwangalifu. Karibu kwenye kizazi hiki, kizazi ambacho ukiwa na hela, kila upumbavu utakaoongea utaonekana wenye hekima. Miongoni mwa hao unaowaita marafiki zako, wapo wanaolichafua jina lako kwa watu wakitamani usisifike kwa mema kuzidi wao. Hajakuacha sababu anakuchukia. Hapana, amekuacha kwa sababu amegundua umekuwa ni mtu ambaye uliahidi hutokuwa. Kinachotuumiza zaidi sisi sio kifo, bali ni kile tunachokiruhusu kife ndani yetu ili hali bado tupo hai. Chuki zao ndiyo ishara ya mwisho ya kuwa unaowajua kuwazidi wao. Binadamu akishindwa kuwa kama wewe, lazima akuchukie. Tunapambana na maisha, lengo ni kuja kufuta machozi ya familia zetu na wala si kushindana na binadamu wenzetu. Ikiwa wewe unatafuta, basi usikubali kushindana na wanaopewa. Kamwe usivunje heshima yako au utu wako ili tu umrudishe binadamu fulani, maana hapo baadaye akibadilika, atakayeumia basi ni wewe. Sio kila mtu unayepambana naye Basi ni adui yako, na wala sio kila mtu anayekusaidia ni rafiki yako.